Na uongozi mzima wa Simba. Sisi kama mashabiki tuko bega kwa bega na viongozi wetu wa Simba, kuanzia kwa mwenyekiti wetu ndugu Mo Dewji na uongozi mzima. Kwa hiyo tunapenda kusema kwamba
Mimi naitwa Moses Ambrosi au Zidane wa Mblati zote zile, mzee wa Simba Ulaya, umepasi milioni Simba Sokuku na Simba Nyatiwi. Nachowaambia wana Simba wote Tanzania nzima na nje ya Tanzania, hasa wale wa mikoani, wasiwe na wasiwasi wa aina yoyote. Simba tuko pamoja na mwekezaji wetu, tumejipanga kupita maelezo, wasiwe na pressure aina yoyote. Mimi nawahakikishia mwaka huu mtu akipata pointi 3 katika Simba yetu haiwezekani hata mara moja. Tumpe nguvu Mo, tumpe nguvu wale wote waliokuwa nao. Haya mengine tuachane nayo, hata tuhusu hata kidogo, sisi hatupo huko kabisa. Simba tuko sawa sawa, tuko pamoja, sina mengi kivile.
Kuisapoti timu yetu ya Simba. Tuko hapa kwa ajili ya kumsupport bosi wetu Mo Dewji kwa kazi kubwa aliyofanya ndani ya Simba. Kama mnakumbuka huko nyuma, miaka 4 mfululizo ubingwa tulikuwa tunausikia tu, mafanikio tulikuwa tunayasikia tu, lakini kwa miaka hii 4 tumeiona Simba ikiwa inafanya vizuri. Tumeona Simba ya mafanikio, tumeona Simba inapata makombe, tumeona Simba iliyoshiriki klabu bingwa Afrika mara 2 imefika hatua ya robo finali. Kwa kweli sisi tuko nyuma ya Mo, na kwa kweli sisi mashabiki tunataka tumtie moyo na kumwambia kwamba bosi, sisi tuko nyuma yako. Sisi mashabiki ndio wenye timu na sisi ndio tunaiinua timu na kuishusha timu, na sisi ndio kila kitu kwenye timu yetu, na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuwa yuko juu ya Simba. Sisi ni Simba na sisi ndio tuko nyuma yake na sisi tunampa support. Kwa miaka hii 4 tumepata mafanikio makubwa sana. Kama mmeona, mashabiki ni wengi wanaosafiri, wanaenda kuangalia timu zao. Watu ni wengi wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa sababu timu inafanya vizuri. Na timu yetu imeweza kufanya vizuri kwa sababu ya uwekezaji wa Mo Dewji. Hatutaki kumuona mtu yoyote akimvunja moyo na kumrudisha nyuma. Na sisi hatutaki kurudi nyuma kule ambako tumetoka. Tulipata maumivu makubwa sana, tuliteseka sana, na hatutaki kurudi kule. Sisi tunachotaka ni mafanikio. Tunachotaka kusema sisi mashabiki ambao tuko hapa tunawakilisha mashabiki wengine Tanzania nzima na duniani kote, tunasema tuko nyuma ya bosi wetu Mo Dewji na tunamuunga mkono kwa kila kitu anachokifanya ndani ya Simba. Amefanya vitu vingi tumeviona, amefanya mafanikio mengi tumeyaona, mafanikio kayaleta tumeyaona. Simba iko hapa kwa sababu yake yeye, bila pesa zake yeye sisi tusingekuwa hapa. Na pia kitu kingine pia tunataka tumshukuru kwa hatua ambayo sasa hivi wamefikia. Tumeona hizo bilioni 20 zimewekwa. Kwa kweli sisi tunampongeza na tunashukuru sana, na tunaona ameweza kufanya kile ambacho ametuahidi. Kwa upande wetu sisi tunampa support na tunaipenda Simba, tutaisupport Simba, hatumsupport mtu yoyote ambaye anataka kuja kutuvurugia sisi aliyoko ndani ya timu yetu. Sisi ni Simba na always tutabaki kuwa Simba, na popote pale Simba inapokuwa tutakuwepo kwenda kuisupport. Kama mmeona kwa miaka hii 4 kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika, pia maendeleo kwa upande wa mashabiki. Mashabiki wanasafiri, unakuta kuna tawi moja linatoa magari hadi kadhaa kwa ajili ya kwenda kuisupport timu yao, na yote hii ni gharama zao wenyewe na wanatoa pesa zao mifukoni. Hakuna shabiki aliyokuwa anachangiwa pesa kwa ajili ya kwenda kufanyaje kuisupport Simba, na hatuna miradi yoyote maybe au mikubwa au nini, lakini tunajichanga, tunaenda kuisupport Simba yetu popote pale ilipo kwa nguvu zetu sisi wenyewe, na wala hatujawahi kulalamika wala kulia popote kwamba tunatoa pesa zetu kwa ajili ya Simba. Tunaisupport Simba, tunaipenda Simba, na popote pale Simba inapokuwa tunakuwepo, na sisi ndo tunaoumia. Tunasafiri usiku na mchana na magari, tunateseka barabarani, lakini yote tunafanya kwa ajili ya Simba yetu, na wala hatukuwahi kulalamika popote pale. Kwa hiyo tunachoomba mashabiki wa Simba popote pale mlipo, kwanza tuipende club, tusipende watu. Watu tunakuja tunapita. Walikuja watu walikuwa tangu Sunderland, wako wapi? Wameshakufa, wameenda. Watakuja kizazi hiki na kizazi kingine kitakuja kitaondoka. Sisi ndo tutakaobaki hapa, na vizazi vingine vinavyokuja ndo watakaoendeleza nembo ya klabu. Kwa hiyo tuwajengee vizazi vingine klabu ambayo itakuwa ni bora kwao, na watakuja kuendeleza yale bora ambayo sisi tumeyafanya sasa hivi. Tusiharibu sasa hivi kwa sababu vizazi vingine vitakuja kuishi katika mazingira yapi. Kwa hiyo tuwajengee mazingira mazuri ya kuipenda klabu yao na kuisupport timu yao. Kwa hiyo sisi sote tuko nyuma ya Simba, tunaipenda Simba, tutaisupport Simba popote pale na tutamsupport mwekezaji wetu kwa hali na mali, kwa sababu Simba ilikuwa na hali ngumu, hakuna mtu mwingine alikuja kutuinua. Mo alikuja akatuinua, akatunyanyua, tumefika hatua hii. Hatuwezi kumwangusha, tuko nyuma yake bega kwa bega, hatua kwa hatua, sisi mashabiki kwa kila hali na kwa kila mali. Asanteni.
Karibu Bigi.
Pita, pita hapa Bigi. Pita hapa.
Habari zenu ndugu waandishi, mimi hapa naongea kama bigi wa Simba, nawakilisha Chalinze, nawakilisha Tanzania nzima, mashabiki wa Simba Sports Club. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa, lengo letu ni moja, hasa kwanza kumshukuru bosi wetu kwa hapa alipotufikisha, na tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu washabiki wote wa Simba kwamba amlinde kwa kila jambo, na yoyote ambaye anamtaka Mo kwa lolote lile basi ashindwe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Hivyo basi nisingependa niongee maneno mengi sana. Mimi nasema kama washabiki, si washabiki, tuko nyuma yako Bwana Mo Dewji pamoja na uongozi wote wa Simba, tuna imani nao, na hapa mpaka tulipofikia mafanikio ya Simba kwa ajili ya mshikamano wenu. Kwa hiyo sisi hatuna mengi zaidi ya kuwashukuru. Pambaneni kwenye mambo mengi, kwenye mzunguko wa jamii changamoto zinatokea, lakini tushinde, tutashinda. Asanteni sana, tuko pamoja.
Karibu.
Kwa majina naitwa Chite Senior, afisa habari wa kisasa, kamati ya Lombaya Simba Sports Club. Kwanza naomba niwasalimie kwa jina la mabingwa wa nchi Simba Sports Club. Natakiwa mseme kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Nawasalimia kwa jina la mabingwa wa nchi.
Kazi iendelee.
Ubingwa uendelee yani, na mwakani tuchukue tena. Nimetumwa na mashabiki wa Simba waliokuwepo hapa na wengine ambao hawajaweza kuja kutokana na sababu binafsi. Sisi bwana Mo Dewji tunamuunga mkono na tunamwambia asichoke, maneno yapo na huyawezi kuyazuia. Kwa hiyo tunakukubali sisi kama wana Simba, na tulipotoka tumetoka mbali. Ukiangalia miaka 4 Simba tulikosa kombe hapo nyuma, lakini baada ya kuja yeye kuja kutia mkono wake, leo hii Simba tunachukua ubingwa mara 4, na mwakani inshallah kwa uwezo wa Mungu tutachukua tena na tena tutachukua tena. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Simba tushikamane, tuendelee kuwa kama kauli mbiu yetu tunavyosema, Simba nguvu moja. Tuachane na habari hizo zote ambazo zinaongeleka. Kwa hiyo kikubwa ni kushikamana wana Simba, na kama tunavyosema Simba nguvu moja. Kwa hiyo Simba Day mwaka huu kama alivyosema kiongozi wangu Justin alopita hapa, kasema Simba Day mwaka huu itakuwepo, na viongozi kwa wamesema itakuwepo na itakuwa kweli funika bovu. Kwa hiyo uwanja wa taifa utajaa. Kwa hiyo wana Simba wote ambao mnauliza, mnatuma message kwa viongozi wenu, sisi wa matawi tunawaambia tu kweli Simba Day itakuwepo. Kwa hiyo mjiandae, na viongozi ukifika muda watatoa tarehe ya Simba Day. Asanteni sana.
Karibu Mgalilaya.
Naitwa Samuel Moshi, ukipenda niite Mgalilaya. Ni mjumbe wa kamati ya utendaji tawi la Homeboys na ni katibu msaidizi grupu kubwa nchi nzima Ngurumo za Simba. Tumekutana hapa waandishi wa habari ili angalau wana Simba mashabiki wachache waliopo tukumbushane tumetoka wapi, tuko wapi na tunataka kwenda wapi. Huwa binadamu kukumbuka maisha ya nyuma, hasa yakiwa machungu, huwa yanaumiza. Hakuna mwana Simba ambaye hajui kabla ya Mo Dewji Simba ilikuwaje, tulikuwa na huzuni kiasi gani, tuliteseka vipi, na sasa hivi tumeipata njia ya kwenda kule tunakotaka kwenda, na tunakotaka kwenda tunapajua, na njia tuliyopo ndio hii. Leo Simba inauza mchezaji zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania. Haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea. Na huu ni mwanzo wa matunda ya uwekezaji. Sasa linaiva embe moja, tunachuma halafu tukate mti? No, haiwezekani. Huu mti tutaumwagilia maji, tutauwekea mbolea, tutaunyeshea. Kwa hiyo bodi ya wakurugenzi ya Simba, mwenyekiti wa bodi, sisi wanachama na wapenzi wa Simba tumekuja kuwahakikishia tuko nyuma yenu, tutapambania timu na kuwapongeza kwa hiki mlichokifanya. Binadamu lazima upongeze kwa kitu kizuri, na hakitokea yoyote anatoboa mtumbwi, tutadili naye huyo, tunaye. Akitokea yoyote anatoboa mtumbwi wetu ambao tunasafiria, tutadili naye. Simba tunapenda timu yetu, hatujawahi kupenda mtu na hatutapenda mtu. Sisi mafanikio yetu ni Simba, na Mo ametufikisha hapa. Tutakuwa na Mo bega kwa bega mpaka tufike tunapotaka kwenda. Mwingine akitaka kuja kwa njia zake nyingine kwa sababu ya tumbo lake, huyo si hatuko naye. Asanteni.
Mama sogea, sogea, sogea. Sogea. Sawa. Jamani, labda niseme waandishi tutamalizana na kina dada baadhi, alafu tutaruhusu maswali. Maana tunaruhusiwa kuulizwa na tutawajibu. Karibu.
Asanteni sana. Kwanza nishukuru kwa heshima hii ambayo nimepatiwa. Naitwa K Mziwanda, jina maarufu ambalo nalitumia kwenye sanaa zangu mbalimbali. Watu wengi wananifahamu kama shabiki wa Simba kindakindaki. Ilipo Simba na mimi nipo. Mimi ni mmoja kati ya shabiki ambaye natamani kuyaona mafanikio ya timu yangu. Wakati niko kwetu vijijini huko Tanga huko Kazola nani, nilikuwa nikiifuatilia Simba. Yaani mimi sikuipenda Simba kupitia labda mtu fulani. Mimi nimeipenda Simba kutoka kwenye moyo wangu kwa sababu mimi baba yangu yeye ni Yanga, mimi ni Simba. Kwa hiyo nimeona ni kwa jinsi gani Simba ilivyopitia kipindi kigumu, lakini pia nimeona mafanikio ya Simba kwenye kipindi hichi cha miaka 4. Kama kuna mtu ambaye ameweza kuifuatilia Simba kuanzia miaka miwili mitatu, anaweza asione ni kwa jinsi gani viongozi wetu wamepambana mpaka kufikia hapa. Tunapozungumza sasa hivi Simba ni klabu ya 12, lakini kwa East Africa na ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ni klabu ya kwanza kwa ubora, na kama kuna mtu yoyote anabisha basi anyooshe mkono. Na hii haijaletwa kwa sababu tu ya watu kwenda kushangilia, imesababishwa pia na jitihada muhimu kwa viongozi wetu. Viongozi wameweka fedha, na mpira siku zote ni pesa jamani, maneno. Laiti kama maneno yangekuwa anacheza kila mtu angekuwa ni mchezaji na kila timu ingefanikiwa. Maneno hayachezi. Mpira sasa hivi unahitaji uwekezaji, na katika uwekezaji ambao tumefikia Simba ni uwekezaji wa hali ya juu. Sasa sisi tuko habari leo kuhakikisha tunaidumisha ile dhana ya nguvu moja. Tunapozungumza Simba ni nguvu moja, sisi tunamaanisha, tuelewane vizuri. Tunapoisema Simba ni nguvu moja, tunamaanisha kuanzia kwenye mizizi mpaka kwenye matawi yake. Mizizi yetu ni viongozi wetu ambao wameitengeneza hii Simba, na tunaamini matokeo makubwa kabisa ambayo yatakuja kutokea mbeleni. Lengo la wanasimba wengi ni kutarajia ubingwa wa Afrika. Hii VPL ni kawaida, yani ni kawaida yetu. Tushachoka, sio shida zetu. Yani tushavuka huko kwa sababu tukilitaka tunalichukua. Na tumesema tutachukua zaidi na zaidi. Tutachukuaje kombe pasipokuwa na pesa? Tutachukuaje kombe pasipo kusajili wachezaji wenye viwango? Au wachezaji unawasajili kwa kuzungumza? Wachezaji wanataka fedha, wachezaji wanataka uwekezaji, wanataka kulipwa mishahara mizuri, na hii yote inafanywa na muwekezaji aliyokuwa ndani ya Simba, Mohamed Mo Dewji. Hakuna maneno ambayo yanaleta wachezaji bora. Kinacholetwa ndani ya Simba na kinachofanyika kwa uongozi wetu ni kuhakikisha sisi mashabiki tunapata furaha. Mashabiki tunachokihitaji kwenye timu yetu ni kuhakikisha tunapata timu yenye uimara, timu ambayo itatupa matokeo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, timu ambayo itatutoa kidedea kama wana Simba kuifanya tunakwenda kulichukua kombe la klabu bingwa Afrika, na inshallah mwaka huu inawezekana. Na hii itatimia kwa niaba ya nguvu ya mashabiki, sisi wenyewe ndio nguvu hii itatimia.
Sisi kama mashabiki, popote ambapo timu yetu ipo tutakuwepo, haijalishi nini ambacho kinatokea, lakini kikubwa ni kwamba mashabiki ndio wenye timu, mashabiki ndio tuna nguvu, lakini pia uongozi ambao upo madarakani, mwekezaji wetu ambaye yeye anatumia muda mwingi kuwekeza katika klabu yetu, tunamwamini kwa 100% na tuna imani kuhusiana na yeye kwa hichi ambacho anakifanya. Tukirudi nyuma kidogo, tulipitia kipindi kigumu. Watu wasione tu hii Simba imesimama leo, wasione tu Chama leo anacheza pale uwanjani wakaona ni kawaida tu. Jamani, ili tugharimu sisi miaka 5 kuisimamisha hii Simba. Simba sasa hivi hatuna lengo la kuanza kutengeneza timu. Lengo letu ni kuziba mianya ambayo ipo kwenye timu yetu, na ndio maana unaona hatuna papara za usajili. Tunachokifanya ni kuhakikisha tunaziba mianya ambayo ipo kwenye klabu yetu. Kama kuna tobo kwenye bati tunaliziba, kama kuna mwanya kidogo tunauziba. Hatuna papara za kuanza kutengeneza timu, sijui kuijenga. Tushatengeneza timu miaka 5 iliyopita. Yaani hilo lishaisha. Swala la sisi kutengeneza timu hilo limeisha, sio shida zetu. Kilichobaki hapa sasa hivi ni sisi kujua nini ambacho tunakifanya kama mashabiki. Kwanza nitoe hongera kwa uongozi, nitoe hongera kwa mwekezaji, na ninaamini Simba ina viongozi wengi. Ukitoa mwekezaji ambaye yupo ndani ya klabu, lakini Simba ina viongozi wengi ambao wako ndani ya klabu. Na sisi kama mashabiki tuko nje ya klabu. Unajua kuna kitu ambacho watu wengi hawakifahamu. Haijalishi uko ndani ya Simba ama uko nje ya Simba. Maana yangu ni hii. Uko ndani ya Simba kama kiongozi ama uko nje ya Simba kama shabiki. Sisi mashabiki ni mabalozi wa timu zetu. Zinapokuja hizi kamera, tujaribu kuyazungumza yale ambayo yanahusiana na timu yetu. Hayo mengine tuwaachie wenyewe wenye timu zao. Sisi tunazungumza kinachopaswa kuzungumza kwenye timu yetu. Jamani, naona muda kidogo unatupa mkono.
Yeah.
Mimi naongea sana. Jamani, asanteni sana. Sikuna maswali pia?
Watatuuliza. Tutauliza.
Jamani, muda wangu umeishia hapa. Asanteni sana.
Naomba maliza dada.